Mbili na yanayotegemewa kuwa na maslahi kwa pande zote mbili. Sasa kuna baadhi ya watu wengine wameingia katika mikataba pasipokuwa wao wanajua. Ukimwona mganga ujue kuna kitu anachokitafuta. Kila masharti anayokupa mganga au maelekezo anayokupa mganga huwa yanakuwa yana faida pande mbili. Faida ya kwanza inakuwa kwake na faida ya pili inakuwa kwako. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu shetani anajua wana wa Mungu wana nguvu kuliko yeye, na shetani anamjua Mungu anawapenda watu wake. Anachofanya, anaweka mikataba na watu kwa njia ya maneno, na kila neno analoliongea mtu katika ulimwengu wa roho linakuwa na maana sana. Kwa hiyo kuna watu ambao unajikuta umeingizwa kwenye mikataba pasipo kujua mwenyewe au kwa kutamka maneno, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kimoja cha Mithali sura ya 2 mstari wa Mithali sura ya 6 mstari wa 2 inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Tunajifunza jambo moja, mikataba mingi inafungwa na watu pasipo wao kujua kwa maneno. Maneno unayoyatamka yanaweza kukufanya uingie kwenye mkataba ambao wewe mwenyewe hukutarajia. Chunga sana unachoongea, chunga sana unachosema, hivyo ndio vya muhimu sana. Na hasa ule wakati una shida, unaweza ukajikuta unaingia kwenye mikataba bila wewe mwenyewe kujua kwa sababu ya shida. Na unapoenda kwa mganga lazima useme, atakwambia unataka ufanye nini. Kile ambacho unataka ambacho anakwambia useme ndicho cha maana sana, ambacho kitasababisha wewe uingizwe kwenye mikataba ya kichawi pasipo wewe mwenyewe kujua. Na ndio maana hata Wakristo wengi tunashauriwa kuomba sio kutumia maji, kuomba ni kutumia jina la Yesu, na ni kuomba ni kwa kusema. Hata mtu anayetumia maji lazima aseme. Unaweza ukategwa kwa maneno ya kinywa chako.